Elizabeth. Sisi tunataka choo, tunataka mahali pa kurusha uchafu. Hatu watakuwa wanakuja kuchukua ushuru na hawatupei mahali tunarusha uchafu. Tukitaka choo tutaenda wapi? Mtu akitaka choo anaenda kwa jirani, akienda kwa jirani anafukuzwa. Sisi gavana, mtusaidie, hatuna mahali pa kwenda kabisa. Hata usiku hatuuzi mpaka usiku, tunaenda tunafunga kazi mapema sana, maana hatuna light. Tumegoma, hatutoi ushuru, hatufanyi chochote mpaka mtushughulikie.
Jina mi naitwa Gemenet Joseph Mengich, mfanyabiashara wa Ekitale Center Market. Sisi kama wakaaji wa Ekitale Center Market hatukatai kutoa ushuru, lakini lazima serikali yetu ya Bungoma County pia itupe haki yetu. Haki yetu ya kwanza, watutengenezee choo ya serikali. Jambo la pili, watuletee maji ya soko hii ya Ekitale Center. Jambo la tatu, hatuna security lights kwa hii soko yetu ya Kitale Center. Wakitupa hizi vitu, wakitupatia hii vitu tatu, sisi pia tutawapa ushuru, hatukatai. Na wasipotupa hii haki yetu tatu, sisi pia hatutawanyima ushuru.
Jina ya kikazi ninaitwa Mwanamke Bomba. Hii soko tunaumia sana, soko ya Namirembe Center. Hatuna taa, hatuna maji, hatuna choo, tunateseka. Wakati ya jioni kuuza kazi inaharibika, kisa kila mahali tunaibiwa vitu, vitu inamwagika uoni. Tunaomba watu wa kaunti, viongozi wa kaunti ya Bungoma mtusaidie.
Hawa ni wafanyabiashara katika soko la Kitale Senda lililoko katika eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, ambao wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Bungoma kuwajengea choo na kutenga sehemu ya kutupa taka na vilevile kuweka taa za usalama. Wafanyabiashara hao wameyasema haya waliposusia kulipa kodi kwa maafisa wa kukusanya kodi kutoka katika serikali ya kaunti ya Bungoma, wakidai kutelekezwa na serikali hiyo, wakisema tangu soko hilo kufunguliwa mwaka wa 2018 soko hilo halijafanyiwa maendeleo yoyote. Licha ya wafanyabiashara hao kuendelea kuwa watiifu na kulipa kodi kwa serikali ya kaunti ya Bungoma, wakazi hao wametoa makataa kwa serikali ya kaunti ya Bungoma kuweza kushughulikia matakwa yao, la sivyo wataendelea kususia kulipa kodi mpaka pale maslahi yao yatakaposhughulikiwa na serikali ya kaunti ya Bungoma.
Kama hakuna choo, hatuna pipa la taka, hatuna maji, hakuna security light, hii soko hakuna ushuru.
Tuko na vitu tatu kwa hii soko Kama hatutafanya hakuna kulipa ushuru kutokea saa hii.
ya Kitale hii.
Kitu cha kwanza ni taa,
hakuna.
Kitu cha pili ni choo hapa sokoni hatuna.
Hatuna.
Kitu cha tatu mahali penye wanatupa uchafu Uchafu inaishi hapo karibu miezi 3, inanuka sokoni na tuko na mahoteli.
hakuna.
Sasa kwa hivyo hizo vitu tatu hatutataka. Kwa hivyo
Nikiripotia 2WTV kutoka soko la Kitale Senda, kaunti ya Bungoma, mimi nite Wekesa Waswa.